Okay, mimi ni fan wa Arsenal. I'm an Arsenal fan, lakini by the way, najaribu kuongea hii kitu kidogo inaniumiza roho, lakini let me just say it. Wacha niongee at least itoke ndo nikuwe fiti, si ndio? Hii ligi hii season I feel like imeenda, yani na feel tu kikombe ni kama ishaenda because sahi Liverpool wako ahead with 6 points with one game in hand, ile game ya Everton yenye hawakucheza. We had an opportunity last weekend tupige Fulham at least tuwakaribie zaidi, but what happened? Tuliangusha pointi zetu ngapi? Mbili zikaenda hivyo hivyo tu. So yes, it is too early. Watu wanasema it is too early, it is too early, lakini Liverpool hawezi poteza game tatu zikifuatana labda na Arsenal je, watashinda game zao? That is the problem. Unajua tunaangalia Liverpool wapoteze game kama tatu, Arsenal to catch up tuwashike. But sisi tutashinda game zetu. When we have an opportunity to win a game alafu tukaribia Liverpool, that is when unapata Arsenal tunapoteza point. I just feel like yani hii ishaenda. Maybe we should just concentrate na Champions League. Manake hapa basi ndo kuna opportunity ya kushinda kikombe kubwa. Hapa kwa Premier League, yani mimi nisha give up. Nime give up, sikudanganyi. Mimi nisha give up because ni mapema, ndio vile watu wanasema ni mapema. Tutashinda game zetu zikifuatana, alafu Liverpool wapoteze game kama tatu mfululizo ndio tuwafikie. Kidogo itakuwa ni tricky. Itakuwa ni tricky. We are talking about Liverpool. Chelsea ndio hii hapa, wanakuja vizuri sana. Inauma lakini let me just say mapema kabisa hii kikombe ya this season tena maybe tujipange next season because hii season nao tumeteveva, tumefanya fanya ufala, tumepoteza points zingine kimalenge malenge hivi na sidhani kama tunaweza catch up na Liverpool. I don't think. Mi kama Onsongo na feel itakuwa tricky. Yes, it is too early. Tushinde game zetu zikifuatana. Je, Liverpool watapoteza game zao kama tatu zikifuatana? Do you think Liverpool watapoteza games? Itakuwa ni tricky by the way, itakuwa ni tricky sana.